Wanathamini pesa kuliko utu, wanapenda kitu kuliko mtu. Oh, binadamu, binadamu, oh, binadamu.
Wakuu, niliyesimama hapa ni Masandube Digala, kijana wenu. Pale nyumbani wamekuja wafadhili walikitaka kumsaidia mdogo wangu Januari Digala. Wakuu, moyo wangu una wasiwasi sana, tena una wasiwasi mkubwa. Ninachowaomba kutoka kwenu, kama wale watu wamekuja kwa nia nzuri, basi Mwenyezi Mungu awabariki huko na kukwenda, tena waende kwa lengo zuri kabisa. Lakini kama kweli wamekuja kwa lengo baya, nahitaji ishara kutoka kwenu, mnisaidie, mnipe ulinzi ili mdogo wangu abaki salama. Wakuu, ndikumanya mtutu Masandube iliki basi kitu bisati. Nimeuelewa wakuu. Ikituti Digala.
Ulemavu wangu umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo, oh umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo, oh figo yangu figo, oh figo.
Tamu baba ete? Kula kula mtoto mzuri ete. Tamu, malizia na hii hapa sasa, malizia na hii ete. Kula kabisa, sawa? Na nyingine ipo kwenye gari. Kula kabisa, yani shiba. Sawa kabisa. Tamu. Tamu. Kula kabisa. Malizia kula vizuri, malizia malizia, na zingine zimo kwenye boksi, sawa? Na zingine zimo kwenye boksi nyingi tu. Ba Januari. Ba Januari.
Amekuwaje lakini jamani? Eh?
Hapa tu nilimlisha hivi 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 hapa tu kidogo, nilimlisha bibi biskuti tu kidogo.
Amekuwaje jamani mdogo wangu mimi? Amekuwaje?
Jamani, Januari.
Ulemavu wangu umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo, oh umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo.
Eti, kuna nini tena?
Januari kaka.
Januari amfanyeje? Januari, kwa nini mmemfanyeje huyu masikini wa Mungu? Januari,
Amna tu nilijaribu.
Januari, umejaribu kufanyaje?
Nilimpa tu hivi vibiskuti labda alikuja kutumia samani. Hivi vibiskuti tu vitamu sana.
Sasa dogo, amka basi, unapokuwa unalala unalala muda mrefu.
Vipi hapo?
Januari, amka.
Tulia, tulia, unasikia? Tulia, kuwa na amani, tulia.
Januari.
Ah, unasikia kaka?
Sasa mtu amelala muda wote kiasi hiki.
Nisikilize, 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 nisikilize.
Kwani
Punguza pressure sasa.
Nisikilize.
mmemfanyaje?
Nisikilize, kaka, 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 kaka,
Punguza pressure kwanza.
Januari.
nisikilize. Unasikia? Wanakuwaga na changamoto kama hizi. Ni miezi yao iko, kuwa na amani, tumuingize ndani nani tu.
Na sisi wenyewe
Lakini anaweza akakaa sawa, si
Tumpe huduma.
hii huduma usijali,
ndivyo?
Eh, usijali. Mwenye kaka, mimi ni doctor, kwa hiyo nani nitamweka tu sawa tu.
tutaifanya sisi wenyewe.
Kumbe wewe daktari eh?
Aende ndani eh.
Basi tuende ndani huko. Mtoto huyu masikini jamani. Kweli Januari. Muingize humu.
Wangu mimi.
Lakini itakuja kukaa sawa Januari.
Sasa sikiliza.
Unatakiwa ukae nje kwanza.
Wewe inabidi ukae nje hapa. Mimi ni doctor tu mzuri. Kwa hiyo nitamhudumia ukiwa hapa.
Hata usijali.
Kanilete vitu vyangu. Kwa hiyo haina shida, haina shida, haina shida.
Kumbe wewe unaweza kunitibu mtoto.
Hizi ni changamoto ambazo huwa zinatokea tu hapa na pale. Kwa hiyo usijali kabisa, kuwa na amani.
Mungu kwa kweli, yani mtoto kwa kweli.
Wai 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 wai. Kwa hiyo anakuwa sawa, naomba tu relax hapo la.
Atakuwa sawa.
Kwani wewe umempa nini mtoto? Mbona alikuwa sawa jana, nimemwacha vizuri tu hapa dada.
Haina shida.
Si huyu mgeni kampa biskuti.
Dada. Hivi Januari atatoka kweli salama?
Msijali. Hebu naomba kweni na amani kabisa. Dakika hizo tu. Dakika 5 tu.
Lakini itakuwa sawa kweli huyu.
Lazima kila kitu kiende sawa. Yaani nyie kweni na amani.
Usijali dada. Nimeanza kumwamini huyu. Januari itakuwa sawa.
Usilie sasa, usilie. Hem, nyamaza bana, nyamaza.
Usijali tu, atakuwa sawa. Ila Mungu tusaidie tu.
Lazima kila kitu kiende sawa. Kwa sababu gani? Yaani sisi waga tuagizwage kwenye makampuni kama hamna daktari. Huyu daktari wangu namwaminia mno. Yaani namwaminia sana. Anaenda mpaka kwenye hizo hospitali zile kubwa kubwa, sijui Muhimbili, sijui wapi. Yaani lazima. Lazima tu msiwaze.
Sasa mbona hatoki?
Dakika 5 tu. Mimi namwaminia.
Kaka atapona kweli?
Atapona tu, wala usijali. Yaani kila kitu kitakuwa sawa. Nimeanza kumwamini huyu dokta wa kike. Kuwa na amani. Sawa.
Hey. Damu tena kaka.
Dokta. Yuko salama kweli huko?
Yuko salama. Na nadhani tuwe na amani kwa sababu huduma imeenda vizuri. Tukapumzike hapo na kila kitu kiwe sawa nadhani. Tuwe na amani, haina shida kabisa. Sawa, kwa kuwa tunaenda kupumzika pale ataleta, sio mbaya. Twendeni pale.
Hakuna shida. Lakini yuko salama.
Yuko salama, haina shida.
Msijali, msijali, msijali.
Kaka.
Nyamaza sana dada.
Wewe.
Nyamaza. Mungu tujalie tu kila kitu kitakuwa sawa.
Vipi? Mbona umekuwa haraka sana?
Mimi ninawaamini madokta hawa. Usijali.
Atakuwa sawa.
Atapona tu. Eti dokta sasa atakuwa sawa huyu.
Usijali, usijali. Kila kitu lazima kikae sawa.
Yeah, atakuwa sawa.
Lakini vipi uliweka kwenye
Uko mahali salama, kuwa na amani.
pesa hizo kaka?
Kaka na ndugu zanguni nadhani hali yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tumwache tu apumzike, baada ya masaa mawili matatu atakuwa sawa. Ila unajua mtu akipata changamoto kama ile inabidi ale vizuri.
Yaani msijali kabisa. Naamka, yani kwanza muda wa kuamka sio mrefu sana, lazima ataamka.
Yes, atakaa sawa. Kwa dadangu hata usilie, kuwa na amani kabisa. Kwa cha kufanya kaka, nadhani sisi mturuhusu
Si tuondoke, muda wetu ushatuacha.
tukimbie mjini kwanza.
Tuko kuna vitu
Kuna vitu tukachukue ili hata akiamka aweze kutumia ili akae vizuri, kwa sababu damu zimemtoka nyingi sana.
lakini atakaa tu sawa, yani.
Kuwa na amani kabisa, atakaa sawa.
Ningepumzika tu ndugu zangu. Maana swala hili kutoka usiku hizo siku umekwenda kweli.
Si unajua kaka, dada, hivi umepika? Umeona chakula hakuna. Tukachukue chakula.
Kwa hamna makosa.
Tukachukue chakula. Na kwa mfano akabahatika kuamka tukiwa tujafika sisi, msimpe maji ya baridi.
Msimpe kabisa yani.
Kwa ndio hivyo tu kaka.
Basi sawa, mimi ni ushukuru kweli yani. Mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Wala usijali kaka, kuwa na amani kabisa.
Yaani dada kwanza futa machozi, kuwa na amani, kaka yupo tu amelala, kapumzika vizuri.
Kapumzika, yuko salama kabisa.
Kwa hiyo tunaenda kumchukulia kwanza, kuna vyakula vyao vya kutumia. Kwa hiyo itatubidi tufike tu mjini.
Asanteni sana kwa msaada wenu. Mimi ninaamini Mungu hawezi kuwaacha, atawalipa tu.
Amina, amina, amina.
Amina, amina.
Karibuni sana. Kaka, mimi naamini kila kitu sawa.
Kaka.
Pita hapo uje ukae hapa. Hebu kaa. Utakuja kuumia tena ndugu wangu. Hebu kaa hapa. Ulikijua vile keje muda wote huo. Utakuja kuwa hivi tena. Vipi?
Sawa.
Mnataka kwenda au mtaondoka asubuhi?
Salama kaka, salama.
Dokta.
Mimi nilitoa figo bwana nimaliza.
Ulitoa ulikiaje?
Hebu msigombane na wasema msigombane ndugu zangu, msigombane.
Mbona mtu uko mzima? Eh?
Kwani nyinyi mtaka kufanyaje?
Mimi nilikwambia wewe kwako unafanya hauko serious.
Sikiliza nikwambie, binti. Yaani nyinyi nilishawajua lengo lenu. Hamkuwa watu wazuri kabisa. Na lengo lenu nyinyi mlikikuwa nataka chuma mtoe figo. Lakini mizimu ya Mzee Digala haikuruhusu Januari kutoka kwenye ardhi hii. Niwaambie jambo moja. Mimi sitawafanya kitu chochote, ila Mwenyezi Mungu atawalipa tu. Kwa amani tu. Changanyeni mbaliga hizo, muondoke. Nasema changanyeni mbaliga muondoke. Sitaki kuwaona. Nasema ondokeni.
Sasa hapo si unyanyuki, sasa unasubiri nini hapo? Si unyanyuka tuondoke. Mama ushaharibu, si umetoa nini sasa?
Hivi wewe unacholaumu mimi hapa ni nini? Huyu mtu katokea huku ama katokea huku? Mbona kama unanichanganya sasa? Hem, tuondoke bwana. Ah.
Ni kazi zako, mimi ndo maana waga nachoka kabisa.
Huwezi kwenda popote ndo Januari. Mimi najua Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Hata mizimu ya Mzee Digala bado inakupenda sana. Nataka nikwambie kitu. Yaani sisi wanadamu kila siku unaweza kula, kila siku unaweza kuishi, na kila siku unaweza kufanya kile kitu unachokitaka wewe. Ile siku ni moja tu, ukiachana na siku zote, hiyo siku ya kufa anaipangaga Mungu na wala si binadamu. Mdogo wangu, utakuwa sawa katika ardhi ya Mzee Digala. Mungu atakulinda na hakuna mtu yoyote kukutoa figo wewe, hayupo.
Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Wanathamini pesa kuliko utu, wanapenda kitu kuliko mtu. Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Ulemavu wangu umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo.